Vipande vya mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume vimeokotwa mapema hii leo katika reli ya kati kutoka Tabora kuelekea Kigoma, maeneo ya nyuma ya kiwanda cha nyuzi Tabora mjini. Mwandishi wetu Juma Kapipi aliyekuwepo shuhuda katika tukio hilo anatuarifu zaidi.
Mapema asubuhi, wananchi mmoja baada ya mwingine walikuwa wakisogelea eneo hili la kiwanda cha nyuzi kushuhudia vipande viwili vya mwili wa mwanaume mmoja ambaye hakuweza kufahamika mara moja. Lilikuwa ni tukio ambalo lilishtua baadhi ya wananchi waliofika eneo hili, wengine wakihisi huenda ukawa ni mwendelezo tu wa matukio ya mauaji ambayo yalijitokeza mapema wiki iliyopita, ambapo miili ya watu wawili ilikutwa kwa nyakati tofauti katika maeneo hayo ya kata Tambukareli.
Yaani kila mtu nimemshangaza kwa ujumla. Mtu ameuawa, ameletwa kwenye reli, mithili ya kwamba labda reli ndo nani treni ndo imemgonga, lakini ukimwangalia mazingira aliyonayo yako tofauti na kitu kinachoitwa treni imempitia binadamu. Yaani mtu amekatwa, amegawanywa vipande viwili. Sasa hili ni swala ambalo kwa kweli kwa kila mmoja anajaribu kushindwa kupata maamuzi ya haraka.
Mwaka jana na penyewe tulikuta mwili wa marehemu huko hivyo, na mwaka huu tena.
Maafisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Tabora walifika mapema tu mara baada ya kupewa taarifa kuhusiana na tukio hilo.
Tumepata taarifa, tumefika eneo la tukio. Kwa hiyo kinachoendelea hapa, sisi tunasubiri wenzetu wa jeshi la polisi ili kwa ajili ya kushirikiana, kwa sababu vyombo hivi tunashirikiana.
Zimamoto walilazimika kumwaga maji relini kusafisha damu iliyokuwa imetapakaa kwenye reli. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Tabora linachunguza kifo cha mtu huyo pamoja na matukio mengine yaliyojitokeza katika eneo hilo siku za hivi karibuni. Mimi ni Juma Kapipi, Azam News, Tabora.